Na watumishi wangu tunaamini kabisa mradi huu kwa kuwa uko kwetu na halmashauri chache, tutawapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu tunajua ni manufaa kwetu katika harakati hizi za kudhibiti gonjwa hili hatari la maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini tutajitahidi pia huu mradi mnaotuanzishia, hata nyinyi mtapomaliza muda wenu wadau na wafadhili, basi na sisi tuweze kuendelea nao, mradi huu uwe ni endelevu kwa siku zijazo, kwa sababu janga hili la UKIMWI bado lipo na maambukizi bado yapo. Kwa hiyo tunaamini tutafuata yote yale ambayo leo mtatuletea.
Kwa yale ambayo pia ni kwa mwenyekiti ambayo ameyazungumza kuhusiana na maeneo yale hatarishi, basi tujitahidi pia tuone ni jinsi gani ambavyo tutakavyokuwa tunaweza kuyafikia na kuweza kuwapata wale wahusika ambao moja kwa moja wako kwenye mazingira hatarishi. Kuhusu pia swala zima la PrEP, nadhani mtali accommodate kama vile ambavyo nyinyi mmezungumza kwamba mtajitahidi, mtawafundisha pia, mtawapa vituo viwili, mmesema vingine mtaongeza ili kusudi viwe na vituo vitatu vya kuweza kutoa PrEP. Swala zima la ushirikishwaji wa CHMT nadhani mmelichukua, na kwa sababu mtaalamu wetu yuko pale anaendelea kuwa pamoja nanyi, nadhani pia ni vema basi CHMT watakapokuwa na nafasi mwezi mkuu waweze pia kushirikishwa. Na kwa upande pia wa madiwani nadhani nani mkurugenzi nadhani pia umelisikia na mwenyekiti ametoa ushauri huo, basi waweze pia na wenyewe kuweza kushirikishwa kwenye hili swala. Wengi wanapolifahamu basi inatusaidia hata kwenye utekelezaji wa mradi kwa ujumla.
Manake miradi hii inavyokuja ni faida kwenye jamii, lakini inakuwaga faida zaidi pale wanapochukuliwa watu ambao wanapenda kweli kusaidia jamii, sio tu kwa ajili ya pesa, lakini yani kwa sababu watu wenye hali hii mara nyingi wanahitaji mtu ambaye ana upendo, anaweza akawasikiliza na akatenga hata muda wa ziada. Najua kuna maeneo mengine tunapoanzisha hizi project tunajikuta tunaingia kwa watu ambao sio kwamba kweli wanapenda, ila akiona pale PEPFAR, USAID wanajua hizi ni pesa. Lakini anatakiwa awepo mtu pia. Na mimi mtashirikiana kupata watu ambao watasaidia kweli jamii ili kusiwe na malalamiko.
Na lengo kubwa tu ni kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye ana changamoto basi aweze kupatiwa zile huduma ambazo anahitaji kuzipata. Na pia kama nilivyosema awali, tunatumia watoa huduma ambao ni wafanyakazi wa serikali na tunatumia vituo ambavyo ni vya serikali. Kwa hiyo tunajenga pale ambapo wizara imeanza kujenga au serikali ya mkoa imeanza kufanyia kazi. Kwa hiyo viongozi, yani wafanyakazi tunaowatumia ni wale ambao wanatoka katika vituo vya afya au zahanati, lakini ni za serikali, katika kuhakikisha kwamba hawa wateja wetu wanafikiwa na kupewa zile huduma ambazo wanatakiwa kuzipata. Lakini katika huduma ya upimaji tunajua mtu akipima anaweza akakutana na maambukizi au hana maambukizi, na kila mtu kulinganisha na matokeo yake ya upimaji anapewa huduma ile ambayo anastahili kuipata. Kwa hiyo kwa wale ambao watapatikana kwamba wana maambukizi wanaanzishiwa huduma katika za tiba na matunzo katika vile vituo ambavyo tunafanyia kazi, na kuhakikisha kwamba wanaanza dawa kwa wakati na wanatumia dawa zao vizuri kwa wakati, lakini pia kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye huduma. Tunajua kwamba mtu anapopima, anapokutana na maambukizi anatumia zile dawa kwa ajili ya kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, hapo ni moja kwa moja hapo hapo. Kwa hiyo mpaka hapo ambapo labda dawa zitapatikana, huyu mtu anatakiwa kuendelea kuwepo kwenye huduma. Kwa hiyo tunahakikisha pia kwamba tunahakikisha kwamba watu ambao wamekutwa na maambukizi basi wanabaki kwenye huduma na kuhakikisha kwamba wanaweza kupunguza ule uwezekano wa kuweza kuambukiza watu wengine. Lakini hawajaachwa nyuma wale ambao wametesti na kukutwa negative, kwamba kama mtu amepima amekutwa hana maambukizi, tunataka huyu mtu abaki hana maambukizi, sio tena itokee baadaye tunakuja tunakuta mtu amepata maambukizi. Kwa hiyo kuna huduma ambazo pia anapewa. Kama mtakuwa mmesikia kuna dawa kinga, na kama mmewahi kuisikia PrEP, hizo ni dawa ambazo wanapewa. Lengo kubwa tu ni kuhakikisha kwamba kama mtu anajiona bado yuko kwenye hatari, aweze kutumia hiyo dawa na kuhakikisha kwamba anabaki akiwa hana maambukizi. Lakini pia kuhakikisha swala la matumizi ya kondom, elimu inaendelea kutolewa, lakini pia kuhakikisha upatikanaji wa kondom, lakini tukiwa na lengo kubwa la kuhakikisha hawa watu wetu wote wanabaki negative. Kwa hiyo kwamba aliyekuwa na maambukizi aendelee kuwa kwenye dawa na asiweze kuambukiza watu wengine, lakini pia ambaye hana maambukizi abaki basi akiwa hana maambukizi, huku elimu nyingine zikiendelea kutolewa, masuala ya SRH kwa vijana, lakini pia hata na kwa watu wazima, lakini pia swala la kuangalia maambukizi ya magonjwa ya ngono, swala la kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukajaribu kuaddress zile cases za ukatili ambazo zinaweza zikatokea kwa hawa walengwa ambao tunakuwa tumewafikia.
Kwanza tutawatumia watu ambao wanapatikana kwenye maeneo yale kama watu wenye taarifa, yani wanaoweza kutuunganisha na wale watu. Tutapata mtu ambaye tunamuita ni key informant kutoka eneo lile, ambaye tunaweza tukafika kwenye mgodi au kwa kina mama tukapata akina mama mmoja naye kubalika pale tunayeweza kufika tukatoa huduma kwa wakusanya mazao. La lengo letu, hatuchagui kata ya kwamba tunataka hii, yeyote ambayo itaonekana hiko kwenye uhatarishi, kuna eneo hatarishi kama ulivyotutajia hayo maeneo, tutafika. Tutajitahidi tufike hata kabla ya mwaka wetu wa mradi ambao unaisha mwezi wa 9, ili kuhakikisha tunapeleka huduma eneo ile na watu wote wanufaike. Kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha wale wote ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kuwatambua na kuwaunganisha na huduma ili tuweze ifikapo 2030 ukimwi huo umekoma kabisa, jamii yetu inaishi kwa amani. Asante sana.
Wanazifanyia kazi kwa ujumla wake. Kwenye mradi huu utakuwa una cover hizo hizo component zote au utakuwa ni upimaji kama ulivyoona kwenye barua utambulisho kwamba tutakuwa tunafanya upimaji tu peke yake, itakuwa imeishia hapo. Lakini kwa ushauri tu, kwa wakati mwingine kwenye orientation, kwa sababu tunatambulisha mradi, ni vizuri vile tukashirikisha CMT ambayo kwamba ndio timu ya management ya halmashauri, ambayo kwamba nao ni vizuri kama kwa wakati mwingine wakautambua huu mradi alafu ndio ushuke kule chini. Kwa ushauri wangu nadhani naomba wakati mwingine ifanyike hivyo.